Moja ya jukumu la msingi la ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ni suala la kulinda na kuhifadhi mazingira. Ni ukweli usiopingika ya kwamba hivi sasa kama zilivyo nchi nyingi duniani, Zanzibar nayo imekumbwa na changamoto ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Changamoto hiyo imetokana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na shughuli zinazofanywa na binadamu. Kwa kutambua hilo, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, hivi karibuni amefanya ziara katika mikoa mitatu ya Unguja kuangalia changamoto hizo katika maeneo ya fukwe, sehemu za uchimbaji wa mawe na mchanga. Dhamira ni kuona hali halisi na juhudi zinazofanywa na wananchi katika upandaji wa miti ya mikoko kama juhudi za makusudi za kunusuru hali hiyo. Mheshimiwa Makamu alianzia ziara yake mkoa wa Mjini Magharibi kwa kutembelea shehia ya Chuini kuona eneo lililoingiwa na maji ya chumvi, ambapo kikundi cha ustawi wa jamii cha shehia hiyo wanaendelea na juhudi kubwa na za makusudi za upandaji wa miti ya mikoko kunusuru eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 7. Katibu wa kikundi cha ustawi wa jamii wanaojishughulisha na upandaji wa mikoko, ndugu Omar Hamad Juma, ameeleza shughuli zao.
Siku zinavyokwenda maji yanazidi kupanda juu, kuna njia yake yanapita hapo, yakija maji kama mfano tungekuja wakati ambao maji yamejaa, basi ungeyakuta mpaka mule yangu. Sasa sisi tumechukua jitihada kwa ajili ya kupanda hiyo mikoko, na pembezoni humu tunatarajia kuja kupanda miti aina ya mivinje na mikesha kwa ajili ya kuhami ardhi na kuhami maji yasije juu, ili na wananchi wengine nao tuweze kuendelea katika harakati za kilimo.
Awali, Makamu wa Kwanza wa Rais alitaka kufahamu sababu za kitaalamu zinazosababisha kuingia kwa maji hayo ya chumvi katika eneo hilo, ambapo mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira ndugu Sheha Mjeje Juma alielezea.
Hapa ni mikoko tulikatwa na chanzo chake, maana hapa palikuwa na miti ya mikandaa, mikoko ilokatwa. Kwa hivyo kujua sasa, je, kwa wakati huu kwa hali ilivyobadilika, mikoko inaweza ikawa ni suluhisho la kuweza kuhimili au kuna njia nyingine ambayo itatusaidia katika kuhimili ili wananchi waweze kuendelea na kazi zao. Kwa hivyo na hilo tunalichukua ili kuhakikisha kuwa tunafanya vulnerability assessment ambayo itakuwa ni ndio kichocheo chetu cha kuweza kupanga hiyo mpango wa kuhimili katika eneo hili kwa kushirikiana na wenye jamii.
Baada ya ufafanuzi huo, Mheshimiwa Othman pamoja na mambo mengine alipongeza juhudi za kikundi hicho na kusema kwamba serikali inaunga mkono juhudi zote zinazofanywa na vijana hao.
Niwapongeze wanaochukua juhudi ya kufanya hizi kazi, na niwaambie kwamba kwa hakika hayo waliozungumza yote wapo wote wanaohusika leo wameyasikia, na mimi mwenyewe nimeyasikia, wajibu wangu kuyasimamia. Lakini tunasema tunapochukua juhudi hizi inabidi tuzifanye kidogo kitaalamu, na kitaalamu ya mwanzo ni kujua sababu ya hapa kuingia maji, ili hizi intervention tunazochukua ziwe ni za uhakika, kwa sababu tunaweza kusema tunapanda miti, lakini inawezekana kuna intervention ambayo inaweza ikawa effective zaidi, tukaichukua na ikaondoa hili tatizo na ika prevent sehemu nyingine ambazo most likely zinawezekana zikapata athari kama hii.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Makamu alipata pia nafasi ya kuona uharibifu mkubwa wa kimazingira katika eneo la Masingini, wilaya ya Magharibi A Unguja, unaotokana na kasi ya maporomoko ya maji ya mvua yaliyoathiri vibaya eneo hilo. Kwa upande wake, naye waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Mkuya Salum alieleza.
Hii ya mmomonyoko iko hivi, lakini mvua itakaponyesha, yani kawaida inaponyesha, athari inakuwa kubwa sana. Na upande wa pili ndipo sasa ile athari ya wazi wazi unaiona kabisa. Sasa wakati mkurugenzi amekuja kwa upande huu, mimi tulikwenda kwa upande ule na tuliwaandikia ripoti hata wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu vile vile kuna masuala ya mitaro imeziba. Sasa hivi haya maji yanapotoka, kuna maeneo haiendi kabisa. Kwa hivyo kima cha maji kinakuja juu na matokeo yake inakuwa nyumba zinaweza zikafika karibu na mapaa, maji yanakuwa yamejaa. Lakini vile vile kuna eneo ambalo haya maji yanakwenda, kwa sababu wanasema akitoka hapa anakwenda mpaka Verde nadhani anatokea mpaka baharini. Sasa njiani humo kuna yanakatiza kwenye barabara, lakini ile miundombinu ya barabara imejengwa, ile aperture za kupitia maji ni ndogo mno, haziwezi kuhimili. Tumewambia wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano kuhusu jambo hilo. Lakini vile vile kuna athari kwa sababu huko ni maeneo ambayo maji safi na salama kidogo changamoto. Tumewambia kwa sababu hayo maji ambayo yanatoka hivi yanaungana na mto hapa, wananchi wanatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, wanakunywa, wanapikia, na hayako, ukiyaona hivi unaweza kuwa meupe, lakini kama alivyosema mkurugenzi, sijui matokeo yakoje, lakini inaonekana hayako salama.
Kwa sababu wananchi wa huku juu wanafulia, halafu yale maji yanapita, wengine on the way wanafanyia haja zao.
Naye mkuu wa wilaya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi ameeleza juhudi zinazochukuliwa na wilaya hiyo kuyanusuru mazingira pamoja na namna wanavyojitahidi kuwadhibiti vijana watukutu wanaochimba mchanga katika maeneo hayo.
Tangu nimefika katika wilaya hii na lilianzia kule juu, na ndio maana unaona wananchi wakaamua, uwanja wa mpira wote ulikuwa umemong'onyoka, wakachukua jitihada ya kujaza taka ili kuweza kurudisha hali ya kawaida. Na baadaye nilipiga marufuku, walipomaliza kule walitaka waendelee na huku, nikapiga marufuku kwa hofu hiyo, kwa sababu nilipotembea kule kote watu wanatumia maji haya kwa matumizi. Sasa nikaiona hiyo hatari, ingawa mpaka sasa hivi kinyesha mvua ni hatari, kwa sababu maji yanatiririka na kwenda kule na watu wanatumia. Swala la ulinzi na usalama ni kweli, naomba nikiri, lakini kuna jitihada ambazo tunazifanya kwa kweli wa kukabiliana na vijana wetu hawa ambao wengi wao wamekosa shughuli za kufanya na wanajiingiza katika, wengi ni watumiaji wa dawa za kulevya. Sasa kwa kamati ya usalama ya wilaya kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na kikundi cha uamini polisi jamii, kumekuwa na doria mbalimbali za kuhakikisha tunapambana na vijana hawa. Lakini kama haitoshi, nimeona vijana hawa, mimi mwenyewe napita, nimeshapita na kuna baadhi ya kundi tayari tumeanza kulichukua lao hao mapanga na wachimba mchanga. Ninafanya ziara nakutana nao, wengine wanakubali, wengine ni watoto watukutu sana, lakini tunaenda nao taratibu taratibu, kwa sababu hawa ukitumia force ndio hivyo, watakwenda ndani leo, kesho wanatoka.
Baada ya maelezo hayo pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Makamu aliagiza kuweka alama za tahadhari katika eneo hilo ili kuepusha maafa kwa wananchi.
Yakapita sehemu nyingine yakikata hii kama keki, maanake kipande hichi kimekwenda, na itakuwa tatizo kubwa zaidi ya alama ya kwamba huku usiende. Itasaidia kidogo. Huwezi kumzuia mtu akitaka kwenda ataenda, lakini angalau umemtanabahisha, na nadhani huo ni wajibu wetu wa mwanzo wa kulinda usalama wa watu.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman pia alitembelea kampuni ya ununuzi wa vyuma chakavu ya Zanarab Metal Limited, ambapo mkurugenzi wa kampuni hiyo ndugu Ali Isa alieleza shughuli zinazofanyika katika kiwanda hicho.
Tumekuwa kazi hii tunaifanya kwa karibu sana na kamati ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuepusha matatizo haya ya miundombinu inayoibiwa, kwa sababu baada ya kutokea hivyo, sisi hapa hatuwezi tukaanza kusafirisha. Utakuta jeshi la polisi, jeshi la wananchi, usalama wa taifa na idara nyingine zote zinakuja kukagua kuhakikisha kwamba mzigo unaosafirishwa uko salama. Kwa hivyo na sisi wenyewe sasa hivi tumekuwa ni walinzi wa miundombinu.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Makamu alitahadharisha wafanyabiashara hao kwamba shughuli hizo kamwe isijekuwa kichocheo cha kuharibiwa miundombinu na maendeleo ya nchi.
Kwamba hatukuja kuona tu, tumekuja kwa ajili ya kuona ni kwa kiasi gani tunaweza kushirikiana katika kuboresha lile ambalo tunaweza tukaliboresha, katika kutatua changamoto, lakini na katika kujipanga vizuri zaidi. Sasa hivi chuma chakavu unaweza kuweka wewe ukaona kwamba ni mengine ni miundombinu, mengine mtu kaweka kwa madhumuni ya matumizi yake, lakini ukiamka asubuhi bwana hakipo. Sasa haya mengine ndio nasema ni, lakini kuna yale ambayo yanahusiana na miundombinu. Nadhani tukiwa na utaratibu mzuri unaweza na nyinyi mkatusaidia kwamba isiwe ni incentive kwa kuwepo viwanda hivi, basi tukawa na athari hii ya kuharibiwa kwa miundombinu, kwa sababu mtu anajua mwisho wa siku anapo pa kukipeleka.
Baada ya eneo hilo, Mheshimiwa Makamu na ujumbe wake ulitembelea eneo la Fumba lililoharibiwa vibaya kwa uchimbaji wa mawe. Na awali mkuu wa wilaya Magharibi B ndugu Hamida Musa Khamis alieleza hali ilivyo katika eneo hilo na hatua wanazozichukua.
Kiukweli bado hatuna utaratibu mzuri wa vibali vya mawe. Hilo lazima kama serikali tulikubali. Kwenye kifusi na mchanga tunajua, lakini kwenye mawe bado kuna changamoto. Sasa hapa wapo wanaofanya biashara hii aina mbili kwa tatu. Kuna wafanya biashara wa magari ya mawe yale makubwa wanakuja, lakini kuna kundi la vijana ambao wao hawauzi mawe, wao ni leba, wapo tu hapa. Lakini kuna kina mama wanaochimba, wanaovunja kokoto.
Wote wapo huku na kundi ni kubwa sana. Na karibuni hapa maelekezo yalikuwa ni kuzuia hivi, na ni kweli kwa sababu athari ni kubwa sana. Lakini pia kiusalama, haya ni maficho ya wahalifu. Tukifanya doria zetu za kiusalama huku tunakamata wahalifu, lakini kuna vitu vya magendo vinafichwa kwenye maeneo kama haya, hususan Nyamanzi. Ikifika nyakati za usiku, kama hakuna doria, manake wanatoa wanavusha.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Makamu wa Rais alielekeza mamlaka za wilaya, mikoa na shehia kutayarisha maeneo na kuyarasimisha ili kuweka mipango na utaratibu maalum wa upatikanaji wa rasilimali hiyo ambayo bado inahitajika sana katika jamii.
Hii hali imeendelea kwa muda mrefu, lakini na sisi kama serikali tumekuwa siku zote tumelalamika kwa muda mrefu kama kwamba atatokea serikali nyingine au atatokea mamlaka nyingine ya kuja kusawazisha jambo kama hili. La mwanzo ni lazima tukubali kwamba maadam kuna mahitaji ya mawe, maadam kuna mahitaji ya kokoto, binadamu ataendelea kufanya shughuli hizi. Suala lilobakia ni how do we get organized? Na hii njia ambayo na mimi nilikuwa naifikiria, nashukuru kwamba DC umeieleza kwamba ni suala tu la organization ya kwamba maeneo, eneo lipi limefunguliwa, eneo lipi limewekwa kwa ajili ya kuchimbwa mawe. Na kwa sababu ikiwa ni eneo maalum, kuna mambo mengi pia tutaweza kuyadhibiti. La kwanza tutakalolidhibiti ni namna ya uchimbaji wenyewe, kwa sababu leo unakuja kama sehemu kama ile peke yake ni maafa, kwa sababu bila kuwekwa taratibu, bila kuwa na kifaa cha pale, ajali kutokea ni mara moja. Na maeneo ya namna hii yapo mengi. Utasema wenyewe wataalamu, lakini bwana, kitu ambacho hukijui undani wake huwezi kuwa na utaalamu nacho. Kwa hivyo angalau tukiwa na maeneo maalum yametengwa kwamba hapa bwana, sasa hivi ndio pachimbwe mawe, na inawezekana sio moja, pengine maeneo hata kama ni mawili, matatu, manne. Lakini tunajua kwamba sasa hivi tunaelekeza nguvu zetu pahala fulani, lakini na tunajua kwamba sasa hivi hapa ilipofika basi, kwa sababu hapa eneo bila shaka inabidi baadaye tulirejeshe na turejeshe. Mimi nasema wakati mwingine tunaweza kusema hii tulofanya ni athari ya mazingira, ni kweli, lakini mimi nasema pia ni namna nyingine ya kutafuta njia mbadala ya kutumia eneo hili, kwa sababu likiwa na mawe hivi hali hata kilimo huwezi kutumia, lakini hivi lilivyo, ikiwa management yake itakuwa nzuri, basi eneo hili hili linaweza kawa baadaye la uzalishaji.
Mheshimiwa Makamu pia alitembelea eneo la bustani ya Botanic iliyopo Migombani, na mkuu wa wilaya mjini Unguja ndugu Rashid Msaraka Pinja anaeleza juhudi zinazofanywa za kuiendeleza eneo hilo.
Tuna mkataba tumeingia nao kupitia Baraza la Manispaa, tumewapa sehemu ya kazi ya kuimarisha bustani za mjini, lakini sasa hivi tumeshafanya mazungumzo nao, tunataka tutanue zaidi ule mkataba ili tuwape eneo kubwa zaidi na waweze kuajiri vijana wengi zaidi.
Okay.
Aidha, Mheshimiwa Makamu alitoa rai ya kuendeleza eneo hilo na kuweka vivutio zaidi ili liwe na tija zaidi kwa jamii.
Hili la vitalu. Kitalu tunaweza kuona kama labda tunafanya kama ni sehemu ya kuimarisha botanic, lakini ninavyojua mimi sasa hivi kitalu ni biashara kubwa sana, kubwa sana, na miti hapa ambayo pengine mtu sehemu nyingine haipatikani, na nadhani labda tungetafuta uwezo wa kuimarisha hichi kitalu, basi ingeweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa.
Katika siku hiyo ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais alimalizia ziara yake kwa kutembelea eneo la Forodhani karibu na Africa House kuona namna mabadiliko ya tabia nchi yalivyoingia na kuharibu eneo hilo, na mkurugenzi Sheha Mjaja Juma alielezea.
Na tunafanya mawasiliano na UNESCO angalau kuona pengine kwa wao wanaweza wakasaidia vipi kama ni sehemu ya conservation ya Mji Mkongwe. Na kubwa zaidi tumewambia tunaweza tukashirikiana nao, lakini pia wakashirikiana na wakafanya mawasiliano ama na UNEP Au na hawa UNDP, kwa sababu wao wamekuwa accredited kwenye Green Climate Fund. At least tuweze kumobilize resources za climate change ndani ya Mji Mkongwe, lakini particular ku provide hiyo protection ambayo necessary kama ile ya Forodhani. Sasa hili liko kwenye mazungumzo na litachukua muda kidogo, lakini hizo ndio initiative ambazo tunaziona tunaweza tukafanya, lakini temporarily hapa tumekusudia kuomba wenzetu wa mawasiliano pengine angalau basi kuwe na temporary measures za kuchukua, huku hizo hatua za muda mrefu za kingo ziweze kuchukuliwa.
Hata hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais alitaka kufahamu zaidi juhudi za dharura na mpango wa muda mrefu uliopo katika kuinusuru eneo hilo.
Inawezekana tunatengeneza hapa tukabomoa sehemu nyingine. Kwa hiyo angalau nitegemea kwamba tuwe na kind of ya plan kwamba kwa eneo hili tuna mkakati gani, tuna kusudia kufanya interventions gani.
Kuna study moja tunaifanya inaitwa vulnerability assessment kupitia mradi wa UNDP tukishirikiana na watu wa Commission for Lands. Tunafanya vulnerability assessment.
Mtazamaji wetu mpendwa, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na mwisho wa kipindi hichi kilichogusa ziara ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja ndio matayarisho ya kipindi kingine. Kumbuka, katika kipindi hichi cha leo tuliweza kueleza mfululizo wa ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa kimazingira kutokana na sababu za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazochangia uharibifu huo. Asanteni kwa kuwa nasi. Imeandaliwa na kusimuliwa na kitengo cha habari, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.